Habari, naitwa Mr. Kuku Village na leo nimekuandalia kitu kizuri kwa ajili ya kijana wako anayeanza kazi ya kuhudumia kuku. Hii inamuhusu na tena inamuhusu kweli. Watu wa mjini wanaita saizi yako, yaani wewe kijana wa kazi wa kuhudumia kuku ni saizi yangu. Lengo ni kuboresha na niko hapa kumnua huyo kijana ili atambue wajibu wake kama mwajiriwa. Tena mwekee video hii aisikilize kwa umakini sana, na ili kumpa uhuru niachie nikae naye, wewe kaendelee na shughuli nyingine, na akimaliza kunisikiliza mwambie video hii ndiyo rejea yako kwa kipindi chote cha kazi zako hapa nyumbani. Asante. Mambo vipi kijana mwenzangu? Kwanza hongera, hongera sana. Hongera kwa kupata kazi. Fahamu ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu wachache sana ambao bosi wako amewaamini na kuwaona wanafaa kupewa jukumu zito sana na lenye kuhitaji umakini mno wa kutunza na kulea kuku wake. Nikupongeze kwa kuaminiwa. Leo niko na wewe. Niko na wewe si kwa lingine bali ni kwa lengo la kupeana maelekezo ya kazi uliyoajiriwa. Tunataka ujue majukumu yako ya kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jambo la kusisitiza, fahamu uko kazini na kazi yako ni kuhudumia kuku na si vinginevyo. Hapa namaanisha wewe kama mfanyakazi hauna tofauti na mfanyakazi wa bandarini, kwenye benki au hata mgodini. Nyote mmeajiriwa na mnapokea mishahara. Hivyo heshimu ofisi yako ambayo ni mabanda ya kuku. Fahamu ya kuwa bila hawa kuku hakuna uwepo wako hapa, na uwepo wako hapa shambani au nyumbani ni sababu ya hawa kuku. Hivyo ya kupasa uwapende, uwajali na kuwawaza kwa namna gani utaweza kuwaboresha ili waongeze uzalishaji na si kupunguza uzalishaji, kwani hawa ndio wanaokusababisha upate mshahara. Lengo si kukutisha, ila ni kukuelezea majukumu na jukumu ulilonalo mbele yako. Ndugu, rafiki, unapokuwa unawahudumia hawa kuku, ya kupasa uamke asubuhi na mapema, yaani saa 11 kamili alfajiri, na ukiamka, jambo la kwanza kabisa ni kutoa vyombo vyote vya maji vya kuku na kuviosha kwa sabuni na wavu. Kisha visuuze kwa maji safi ya kawaida. Ukimaliza, visuuze tena kwa maji yenye dawa ya kuua vimelea maarufu kama disinfectant. Ukimaliza, viweke sehemu ambayo ni safi na uviwekee maji yenye vitamini. Kisha washa taa za mabanda ya kuku na uvirudishe kwa ajili ya kutumiwa tena na hao kuku. Ukimaliza, pima chakula kwa mujibu wa maelekezo aliyokupa bosi wako. Kisha uwawekee kuku hao tayari kwa ajili ya kuanza kula. Kwa kufanya hivi, utawaweka kuku hawa katika mazingira ya kuzoea mfumo huu. Hivyo, chonde chonde usibadilishe, kwani ukibadilisha kuku watapata stress, hivyo kuyumbisha utagaji na ukuaji. Huo ndio mwanzo wa kupata hasara. Sitaki tupate hasara zinazoepukika. Mpendwa, ukishawapa chakula kuku wako, kagua mabanda ili watambue kuku walioumia na kuku ambao wanaumwa. Utagunduaje kama kuku huyu ni mgonjwa au kaumia? Hapa sasa ndo utege sikio. Mheshimiwa, wakati wa kula kuku mgonjwa au aliumia huzubaa, na wakati mwingine hula kwa kujivuta au hujitenga na kutokula kabisa. Kuku wagonjwa watenge na kuwaweka sehemu ambayo bosi wako amekuelekeza ni maalum kwa kuwaweka kuku ambao ni wagonjwa, kisha mtaarifu bosi wako mara moja ili wapewe matibabu mapema na kwa wakati. Ukimaliza zoezi hilo, hakikisha unaokota mayai mara kwa mara, ikiwezekana kila baada ya saa moja okota mayai. Kisha Uyahifadhi sehemu safi na salama. Mayai yote sehemu iliyochongoka itazame chini na sehemu pana itazame juu. Okota mayai ili kuepusha kuku kukaa na mayai mengi kwenye viota, kwani yakizidi uwezekano wa kupasuka huongezeka na yakipasuka kuku huyala, hivyo kupelekea tatizo la kuku kula mayai. Na tatizo hili likianza ni ngumu kulishughulikia, hivyo kinga ni bora kuliko tiba. Hii ni kwa wale wanaofugia kuku chini, yaani kwa lugha ya kitaalamu inaitwa deep litter system. Ila kwa wale wanaotumia cages, muda huu utumie kufuatilia kama kuku wote wanapata chakula na kama vitoa maji, yaani nipples, vyote vinatoa maji ya kutosha ili kuepusha kuku na ukosefu wa maji. Hakikisha kuku wote wanakula na kunywa maji vizuri. Kwa mchana wote endelea kukagua maji kama yapo na kuku wanakunywa yakiwa safi. Kama yakiisha, safisha vyombo vyao kwa utaratibu ule ule na kisha weka maji mengine. Naendelea kusisitiza kuhusu maji, kwani kuku wasipokunywa maji ya kutosha hatagi vizuri au hakui vizuri. Zingatia hilo. Lengo ni kuepusha hasara zisizo za lazima. Kama mna utaratibu wa kuwapa majani au mboga mboga kuku, hakikisha kuku wanapewa majani kwa kuyaning'iniza juu, na faida ya kufanya hivyo huwasaidia kuku kufanya mazoezi na kuwapa kuku ambao wamemaliza kutaga shughuli ya kufanya, kwani kuku akiwa hana shughuli hutafuta shughuli, na mara nyingi hujipa shughuli ya kudonoana donoana au kugonga gonga, hivyo kuzalisha tabia ya kudonoana donoana au kula mayai. Kama bosi wako amekuelekeza kuwa kuku wanapewa chakula mara tatu kwa siku, hakikisha unawapa kwa kipimo kulingana na umri wao na usizidishe. Pia wape kwa muda ule ule siku zote. Hakikisha unakuwa na nguo maalum kwa ajili ya kuingia kwenye mabanda ya kuku, na kabla ya kuingia kwenye mabanda, hakikisha mikono yako, miguu au viatu vyako vimetumbukizwa kwenye maji yenye dawa maalum kwa ajili ya kuua vimelea vya magonjwa. Kama bosi wako hajashona sare za kuingilia kwenye mabanda, teua nguo yako moja uifanye iwe ya kuvaa unapoingia kwenye mabanda, na nguo hii isivaliwe kwenda mahala popote kule. Pia usiruhusu mtu yoyote asiyehusika kutembelea au kusogelea mabanda ya kuku wako. Tunafanya hivi ili kuepusha na vimelea vya magonjwa. Usafi wa mabanda ni jambo muhimu sana. Kama banda lako halina matandazo, hakikisha kila siku jioni saa 1 unapitisha mfagio kuondoa kinyesi ili kupunguzia ugumu wa kazi endapo utaacha uchafu kurundikana. Jioni ikifika, wawashie taa kuku ili waendelee kupata mwanga, kwani kitaalam kuku mtagaji huhitaji masaa 16 ya mwanga ili atage vizuri. Ila kama kuku sio watagaji, hakuna haja ya kuwasha taa. Hongera. Hongera kijana mwenzangu, kwani kazi yako ni rahisi mno, inahitaji umakini tu na kujali. Kwa haraka haraka, hayo ndiyo mahitaji ya shughuli zako kwa siku na kwa kila siku, na utakuwa unafanya hivi kila siku kwa muda wote utakapokuwa hapa kazini kwako. Umenielewa? Karibu na upende mradi huu, upende kama mradi wako, kwa maana ndio unakupatia mshahara.
Bila shaka tunaamini utafanya kazi kwa kujituma, kwa maana mradi huu ni mradi wetu sote. Nasi tunakuahidi pindi utakapokuwa umefanya kazi na kuleta matokeo chanya, mshahara wako utaongezeka. Hivyo jitahidi sana na uongeze juhudi katika kufanikisha hilo, ili tuweze kuwa na mafanikio mimi na wewe. Kumbuka tumewekeza fedha hapa, tunahitaji mafanikio. Nakutakia kazi njema.